Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumeweza kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu ya soka ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting katika dimba la Mkapa. Na kwa upande mwingine mchezo huo ulikuwa ni wavuta ni kuvute, kwa sababu tumeweza kushuhudia idadi kubwa ya mabao yaliweza kujitokeza katika mchezo huo, ambapo Yanga waliweza kubahatika kushinda mabao matatu, huku Ruvu Shooting nao waliweza kubahatika kupata mabao mawili. Na kwa upande mchezo mpaka mwamuzi anapuliza kipenga chake, basi mabao yalikuwa ni 3-2. Kwa upande wa Yanga magoli alishinda Faisal Salum Toto mabao mawili, huku mchezaji anayefahamika kwa jina la Saidi Ntibazokiza akishinda bao la tatu, na Martin kwa upande wa Ruvu Shooting alishinda bao la kwanza na Richard aliweza kushinda bao la pili. Lakini katika mchezo huo tunaona tukio ambalo liliweza kujitokeza ni utovu wa nidhamu ambao uliweza kuonyeshwa na mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga. Huyu ni golikipa anayefahamika kwa jina la Metacha Manata. Kwa upande wake aliweza kukorofishana na mashabiki wa Yanga baada ya kuonyesha ishara za matusi katika mchezo huo. Baada ya mchezo kumalizika, tunaona mashabiki waliweza kumlaumu mchezaji Metacha Manata kwa kitendo ambacho aliweza kukifanya langoni. Wengi waliweza kumlaumu na kusema kwamba alikuwa akifungwa magoli ya kizembe. Kwa upande mwingine, Metacha kwa upande wake alikuwa anaona yuko sahihi na mpira ni mchezo wa makosa, labda katika mahesabu yake ya kuruka aliweza kukosea kuruka, ndio maana magoli yakawa yanaingia. Lakini kwa upande mwingine baada ya mchezaji huyu Metacha Manata kumaliza mchezo alikuwa anataka kwenda kugombana na mashabiki wa Yanga. Tukamshuhudia kocha wa Yanga Nasreddine Nabi na baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga kama Tuisila Kisinda, bila kumsahau mchezaji kama Fiston Razaki, Adeyum Saleh na Deus Kaseke, wote walikuwa wakimzuia mchezaji huyu kuto kwenda katika jukwaa la mashabiki wa Yanga kwenda kugombana nao. Sasa baada ya hapo akawa anatolewa nje na ulinzi wa polisi, kwa sababu mchezaji huyu tunaona aliweza kurushiwa machupa ya maji na kuzomewa sana, lakini akashindwa kuzicontrol tempa zake, akaweza kuonyesha ishara ya matusi kwa kunyanyua mkono wake juu. Sasa turudi kwa kile ambacho klabu ya soka ya Yanga imeweza kukisema baada ya mchezaji huyu kuonyesha utovu wa nidhamu. Waambiwa Yanga wameweza kutoa taarifa kwa umma. Taarifa hiyo inasema hivi: uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kitendo kisicho cha kiungwana na kimichezo kilichofanywa na mchezaji wake Metacha Manata kwa mashabiki wetu baada ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting uliofanyika leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kumalizika. Kwa kitendo alichokionyesha mchezaji, uongozi wa Yanga unamsimamisha mchezaji Metacha Manata kuanzia sasa hadi hapo suala lake litakapofikishwa mbele ya kamati ya nidhamu na kujadiliwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu. Uongozi unaomba radhi kwa wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa michezo kwa ujumla kwa kitendo hicho. Uongozi utachukua hatua ya kumpeleka kwenye kamati ya nidhamu ya klabu kwa hatua zaidi. Aidha, uongozi unaomba wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa soka kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho uongozi unalifanyia kazi suala hili kwa mujibu wa taratibu za klabu. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga tarehe 17 mwezi wa 6 2021. Hilo ndilo tamko kutoka katika klabu ya soka ya Yanga baada ya Metacha Manata kuonyesha utovu wa nidhamu baada ya kuonyesha ishara ya matusi katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa upande mwingine, hebu dondosha neno lolote hapo kuhusiana na kitendo ambacho amekifanya Metacha Manata. Wewe una nini cha kumwambia? Kwa sababu ukiangalia Metacha ni golikipa ambaye ana umri mdogo na mkataba wake na Yanga unaelekea ukingoni, na inavyosemekana kwamba huenda hii ni ikawa ni safari ya mwisho wa Metacha Manata kuitumikia klabu ya soka ya Yanga kwa kitendo ambacho ameweza kukionyesha, basi huenda kikamfukuzisha ndani ya klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu amekuwa na matukio ya utovu wa nidhamu takribani mwezi huu na mwezi uliopita, basi ameweza kuwa na utovu wa nidhamu, ameweza kuonyesha utovu wa nidhamu mara nyingi. Hebu nionyesha maoni yako na nini cha kumshauri Metacha Manata katika career yake ya mpira. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.